Mwenezi.
Niambie ndugu yangu.
Bana, hatimaye.
Hatimaye Kesho ndo kesho, kesho ndo siku ambayo Kesho ndo siku ambayo vipofu wataona na viziwi watasikia.
Kesho ndo kesho. Muongo. Una maana gani ukisema hivyo?
Tukutane kesho Benjamin Mkapa Stadio Lupaso hapo.
Ndio.
Kesho tunaenda kufanya vitu vyetu, tunaenda kuchukua point tatu ambazo tutazifurahia zaidi kwenye msimu huu kuliko point tatu zingine. Hizi zitakuwa Sasa ndio inavyokuwa sasa na sikukuu.
Una maana gani ukisema hivyo?
Pilau kila siku watu wanakula, lakini kila siku ya sikukuu Ndio hivyo.
Wana enjoy.
Kwa hiyo tusikiliziane kesho, tuenda kumkafua Yanga na maisha mengine yanaendelea.
Bana, ni moja kati ya dimba ambalo walikimbia wakaenda Guantanamo Bay. Kesho mnaenda kuwarudisha pale pale.
Wale wakimbiza wale ndugu zao wakaona kwamba namna gani vipi, wakakimbilia zao kwenda Zanzibar, wakaenda kucheza mechi yao, ila sisi ndio wenye mechi ambayo tumeutaka ule uwanja na ndio ambayo tumekabidhiwa pale. Florent Ibenge anataka kuona kuna watu wanatapika, kuna wachezaji ni wazee.
Mbona kama mlipewa kodi hivi za uwanja wa Benjamin?
Sio tu kupewa kodi, maana tunajua kitu ambacho kinaendelea pale kwenye kile kiwanja. Umeelewa? Tunataka kuona watu wanatapika pale. Tunataka tuone matapishi sisi kesho na tutayaona. Haiwezekani.
Hayupo, Jobu hayupo.
Sasa simuona sasa wazee hao wote wazee hawapo. Kwa hiyo tusubiriane kesho, balaa linalofanyika kesho hakuna mtu ataamini macho yake. E bana, kesho kuna sharubela la magoli yanaenda kupigwa pale.
Jean-Jacques Ngita.
Yeah. Ta, seka boli huyo. Jean Jacques Kamanga.
Kamanga
Ngita. Seka wa mpira national team hapo DRC Congo. JFT Kitambara bora yupo. Oya, kesho.
Kalatani hilo.
Ash. Fei Toto Faila Sufi, mchezaji ambaye ameshiriki kwenye magoli mengi kuliko mchezaji yote kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi, akiwa na magoli 6 na assist 5 mpaka hivi sasa naongea na wewe. Hizo ni oya, sio poa. Tukutane Nado magoli 5, winga wa mpira, winga mwenye magoli mengi ni Idi Suleiman Nado mpaka sasa hivi naongea nawe kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ndugu yangu, tukutane kesho kwenye hilo balaa ambalo linaenda kupigwa kesho. Kesho asiye na mwana aleke jiwe.
Moto, tupe risiti.
E bana, risiti kama ambayo nimeitoa kuna sehemu nimezungumzia, mtu yule anachukua chuma 4 kesho.
Chuma 4.
Na hamna mtu ataamini, ila itakuwa kama video, ila ndio ukweli utakuwa huo. Watu wanajiona kama wanaangalia movie, lakini ndio ukweli. Chuma 4 kesho zinakaa.
Wahenga watu waamini.
Wahenga watu waamini, chuma 4 zinakaa kesho.
Bana, shabiki mmoja wa Yanga alisema bana, moja kati ya timu ambayo inatoa upinzani ligi kuu sasa hivi ni Tanzania Prisons baada ya kufunga goli moja tu la patashika kuchanika jezi. So far kesho anaenda kucheza na Azam, alisema moja kati ya timu ambayo rahisi sana ni Simba pamoja na Azam. Hii imekaaje?
Sasa Prison ingekuwa timu ngumu wangeweza kuihamisha viwanja vitatu.
Ndio.
Hivi kweli Prison timu ngumu wangehamisha viwanja vitatu? Umemtoa Sokoine, umempeleka Tabora, unamleta Dodoma, ndio timu ngumu hiyo? Tukutane kesho. Maana yake sio timu ngumu. Timu ngumu kukutana naye kesho. Sisi ndo tumeweka taifa. Tukutane kesho.
Mbona kama unaiogopa Yanga hivi mwenezi?
Sasa naiogopaje Yanga wakati mimi ndo mtu ambaye mtaalamu wa kuibikili Yanga? Mimi ndo mtaalamu wa kuibikili Yanga. Kila ukiwa unacheza mechi ikionekana hakuna mtu ambaye anaweza kuwafunga, ni Azam ndo ambaye anaweza kuifunga Yanga au hujui?
Nyosha kweli kwa kweli.
Bikira ya Yanga ipo kwenye mikono ya Azam, tukutane kesho.
Geoff Master anatoa maneno kweli kweli, anasema Zanzibar ungekuwa unaweza ungenifunga kule, ila mimi nimerudi na taji.
Sasa nitamfunga vipi wachezaji dakika 45 wachezaji pungufu? Dakika 45 kesho watakuwepo wote, booster atakamilika kesho. Tukutane kesho mwanangu. Oya, hey, tukutane kesho.
Poa poa.